Yatupasa sualu kujitafakari kabla ya kuja mimi sikudhani. Aliyeifanya ibada kwa himma na binau utaipata kwa himma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah. Naam, nikukaribisheni tena ndugu zangu katika chaneli yetu hii ya Jureej Mo Ruhaniyyaat kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Insha Allah leo tutajifunza, tutasoma somo zuri sana kama kawaida yetu kwamba sisi ni wenye kuangalia jinsi gani ya kuweza kukuletea masomo yaliyokuwa mazuri na konki yaliyokuwa mepesi sana. Leo tutasoma kuhusiana na mahudama wa surati Qul a'udhu birabbin nas, makhadimu wa surati Qul a'udhu birabbin nas, watumishi wa surati Qul a'udhu birabbin nas na maajabu yake na jinsi ya kuwatumia hao viumbe. Kikubwa fuata masharti na fuata maelekezo kwa ufanisi ili uweze kufika pale unapohitaji kufika. Ila tu kama ndio unakuwa wa kwanza, basi usiache kusubscribe channel hii, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu pale ambapo vinavyokuwa ni vyenye kujiri. Lakini tu pia usisahau kuwa na kupendeni nyote kwa ajili ya Allah, na ukiwa na swali kuhusiana na masomo yetu tunayotoa, basi uliza swali, utajibiwa na utafurahi mpaka pale ambapo utakapokuwa umetosheka. Lakini pia niseme kwamba kuna wale ambao wanahitaji tiba, wanahitaji kujua elimu ya tiba. Manake kuna wanaotaka tiba na kuna wanaohitaji kujua elimu ya tiba. Mashallah, lakini wanaohitaji kujua elimu ya tiba kwa ajili ya kuwasaidia umma. Niseme tu kwamba wengi wananiomba tuweze kufungua grupu. Nitawaambia na nitawatangazia nyote ndugu zanguni kwamba tumefungua grupu letu la tiba sasa, tuweze kujiunga na kukaribisheni. Nitawataarifu insha Allah. Lakini pia nitoe salamu kwa mashehe zangu na walimu wangu, amani zake Allah ziwe kwenu. Lakini pia nikukumbushe kitu kimoja, wewe ambaye unapupa au unataka kujua tiba, usikurupuke. Nikupe athari kidogo kuhusiana na elimu ya kukurupuka. Ni kweli kwamba sasa hivi walimu wako wengi sana, hasa mitandaoni. Kwa hiyo kuwa makini sana. Masomo ya kuchukua mtandaoni, kuwa makini, kwa sababu jitahidi mtafute aliyeitoa somo hiyo, hata kumfuata na kumtafuta kwa gharama yoyote alipompate, aweze kukupa mapito barabara vizuri, kama ambavyo wanavyojitahidi kupiga baadhi ya ikhwa ndugu simu kabla ya somo kulifanyia kazi, mashallah, na kupigia. Pamoja na kwamba sina shaka mimi Allah ni shahidi, hata kama hujanipigia simu fanya, ukishaelewa somo tu wewe fanya mambo. Lakini kuna watu wanapiga simu mashallah, wanataka uhakika zaidi na uthibitisho wa somo hilo, na wanafanya, mwisho wa siku wanakupigia simu na kupa shukurani. Sote tumshukuru Karim Allah jalla fi'ala. Basi kuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na mwalimu, kama uwezekano wa kukutana hivi ana kwa ana, ima labda kwa ajili au kwa sababu za kiumbali, jitahidi muwasiliane, akupe somo lile moja kwa moja. Kuna mwingine anaingia mtandaoni tu anachukua, labda ameingia YouTube, ameona somo fulani analichukua, anafanya kazi, mwisho wa siku amepoteza muda, lakini na wakati na gharama, alafu mwisho wa siku kumbe kuna password kwa namna moja au nyingine inahitajika kufanywa, lakini ni kwamba yeye amekurupuka, mwisho wa siku atakuta kwamba anachokifanya kiko sawa. Mwingine anakuwa sasa ndiye atashakuwa tapeli, anaanza kuwapiga watu na wala hana ujuzi na hicho anachokielekeza. Watu wanalizwa sana maskini, watu wanapiga simu sana wakilalamika juu ya hilo jambo. Watu wamekuwa sio wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwapiga na kuwaliza watu. Lakini ndugu yangu ambaye una tabia, wallahi mbele ya Allah angalia usije ukaenda kuulizwa maswali. Mtu anakuuliza jambo unajitahidi tu kumjibu hata kama huna uhakika na huna uwezo nalo. Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu msiba, haya matatizo makubwa. Naam. Leo tutastadili na surati Qul a'udhu birabbin nas. Labda nikusomee kidogo insha Allah uweze kuitambua sura yenyewe. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, Malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Sadaqallahu al-azim. Allahumma ja'alna min ahli al-Quran. Allahumma thabbit qulubina. Allahumma zayyin qulubina bizinati al-Quran. Allahumma hdina bihidayati al-Quran. Amina ya rabbal alamin. Hii ndugu yangu ni sura ambayo mashallah ni sura ina mambo. Makhadimu, miongoni mwa makhadimu wa sura hii ni hawa kama ifuatao. Yupo huyu anaitwa Alwaswasul Khannas akiwa na jopo la malaika wa kila hurufi. Je, utafanyaje? Sikiliza. Idha aradta an ta'mala shay'an wa ta'mal ma'a khuddama hadhihi surati sharifa mubarak, awalan tasum wa tamtani an kulli. Kwanza andaa maandalizi ya kwamba mimi sasa nataka nitafute na niwaite viumbe na niwaandae viumbe hawa wa sura Qul a'udhu birabbin nas. Ni rahisi sana. Ukitaka kuwatumia, ukitaka kuwapata viumbe hawa, andaa mazingira ya faragha, andaa mazingira ya halwa. Kisha utakuwa ni mwenye kufunga 7 ayam au 3 ayam, siku 7 au siku 3, ukiwa uko halwa. Ukiwa umefunga utakuwa ni mwenye kufunga masiku kama tulivyoelezea. Wakati utakapokuwa umefunga, basi utakiwa uepukane na kula kitu chochote kile ambacho chenye roho au chenye kuzalikana na kitu chenye roho. Kwa nini? Pana usiri mkubwa katika hilo, kwani hizi ni funga maalum kabisa, na utakuwa katika halwa yako ni mwenye kuisoma sura ya Qul a'udhu birabbin nas mara 1000. Utaisoma mara 1000, na kila ukifika 100 unawaita na unasoma taukil, unasema hivi. Nitakusomea kwa taratibu ili unukuu hata kwa Kiswahili cha Kiarabu. Utasema hivi: ajibu, ajibu, na kusomea kidogo kidogo ili uweze kuandika hata kwa Kiswahili cha Kiarabu. Ajibu, watawakkalu, watawakkalu, ayyuhal waswasil khannas, ayyuhal waswasul khannas. Kwa mfano kama unataka kumvuta mtu unataka watume waende wakatie mapenzi na mahaba kwa mtu, utasema ajibu watawakkalu ayyuhal waswasul khannasu biqalbi kadha wa kadha, manake katika moyo wa fulani na fulani, fulani binti fulani, bimahabbati wal mawaddati atfu qalbihi au qalbiha ala fulani bin fulani. Katika kipengele hicho hapo kifupi tu, kwa hiyo utakiandika, sikiliza vizuri voice hii na hii clip, hata kuiandika kwa lugha ya Kiswahili cha Kiarabu, kwa sababu ni fupi afu nyepesi sana. Hii ndio siri ya kuitumia sura hii ndugu yangu. Ema ukitaka kuwatuma kwa ajili ya mapenzi kwa mtu kadhalika, au haja yoyote ile unayohitaji, kwa mfano labda hata kamkaniletea labda au kamtibie mtu fulani uko mbali utasema hivi ajibu, ile ile utaisoma ajibu watawakkalu ayyuhal waswasil khannas udkhulu ala kadha, manake ndi ingieni au nendeni mkaingie kwa fulani. Kwa mfano kama ni usiku, hiyo usiku unasema fi hadhihi laila, fi hadhihi laila wa alquhu almahabba wa an yaqdhu, utataja hiyo haja yako. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa. Kwa hivyo hii ni njia tu nimekupa mfano, unaweza ukatumia katika namna yoyote ile na katika mapito yote yale unayohitaji. Kama hujanielewa basi nitafute katika hiyo, nitakuelekeza tu vizuri kabisa. Lakini ni sura ambayo wallahi wallahi wewe funga tu siku 3 au siku 7, halafu fanya hii taukili, isome kwa mara 1000, alafu utaona maajabu yake. Utaona maajabu yake.
Mimi kwa jina langu ni Jureej Mo Ruhaniyyaat, na kupendeni nyote kwa ajili ya Allah. Amani yake Allah izidi kuwa nanyi.